Hello community, hello Watanzania wote kwa ujumla, hello pioneers wote nchini Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Congo, Malawi pamoja na East Africa kwa ujumla. Hello kwa wale wote mtakaosikia lugha ya Kiswahili na kuielewa vizuri zaidi. Kwa majina naitwa Kiongozi Anti Abdalla Nassor. Leo hii nimekuja mbele yenu, nataka niwaelezee mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nataka nitoe introduction ya nini ambacho kinakuja kufundishwa na walimu ambao tuko nao hapa siku ya leo. Na vile vile walimu hawa ambao tuko nao hapa siku ya leo wametuanzishia darasa la mafunzo kwa muda wa miezi 6 kutoka sasa mpaka pale Open Mainnet itakapofunguliwa. Hivyo basi, as a pioneers, tujipange kupokea madini, tujipange kupokea announcement ambayo Core Team waliiachia Juni 28 siku ya Pi Day 2, ambayo ilihusu zaidi matazamio ya Open Mainnet. Pia ilihusu mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kuyakamilisha katika mchakato wetu au mradi wetu wa Pi Network. Hivyo basi leo nawaleta kwenu walimu hawa wabobezi wa masuala ya cryptocurrency walioshiba na walio na uwezo wa hali ya juu sana wa kuifafanua announcement hile na mambo mengine mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya. Hivyo msiache kufuatilia na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube ambako kutakuwa na mwendelezo wa mafunzo haya kila siku. Ni mimi kiongozi wenu Anti Abdalla Nassor, karibuni sana.
Hello Pioneer, habarini za leo, habarini za leo ndugu zangu, ya ni Doto Matondo hapa, nipo mbele yako. Nimekuletea uchambuzi wa announcement ambayo ilitoka Juni 28 ya Pi Day 2. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, tuendelee kufuatilia makala hizi ambazo zitatolewa na walimu nguli. Kwa hiyo ndugu zangu wote, naomba tuendelee na hii session. Ya katika tamko la Pi Core Team ya Pi Day ya Juni 28 ambayo ilikuwa Pi Day 2, walisema kwamba kwenye hili tamko ni vyema sasa tukajivunia tamko hili, yani tamko hili kati ya matamko yote ambayo Core Team walishawahi kusema na tukajivunia. Sasa hili ni big announcement ambayo tunaweza tukatembea nayo na tukajipiga kifua mbele ya kusema kwamba tumeelekea ukingoni, kwa sababu hawajawahi kuzungumza kwamba hii ni Pi Day ya mwisho ambayo hatutowahi tena kusherekea tukiwa tunasubiri open mainnet. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtambue tu kwamba hizi ni nyakati za mwisho mwisho kwenye mradi wetu. Core team wenyewe wamejitokeza hadharani na kuweza kuzungumza hili jambo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba uzinduzi wa Pi uko karibuni na upo usoni mwetu siku yoyote saa yoyote ndani ya hii miezi 6 kufika mpaka Disemba tarehe 31. Huwezi jua chochote inaweza ikatokea, Mwenyezi Mungu akabariki kabla hata hiyo Desemba. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, tupe maisha marefu, tumtangulize Mungu katika kila jambo. Asante sana. Yeah. Lakini kwenye tamko pia la Pi Core Team wamezungumzia masuala ya teknolojia, biashara na uchumi. Ni swala ambalo liko chini yao wao kama Core Team. Wapo kulikamilisha kwa sasa, hilo wamelisema lipo upande wao kabisa 100% na wapo kulipambania. Lakini pia katika tamko la Pi Core Team kukamilisha migration milioni 10 na KYC milioni 15. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshaweza kukamilisha migration nafikiri milioni 5 point kadhaa na pia KYC milioni 10. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hatua bado nzuri tu, tumepewa hii nafasi ya miezi 6 kuendelea sasa kuikamilisha hizi nafasi, kusaidiana ili watu wote waendelee pia kunufaika nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, wametueleza hayo, tuendelee kushirikiana pia. Kwa hiyo tudumishe umoja, ule ushirikiano na majukwaa ya wazi ya kuendelea kuelimishana. Ya haya ni vitu vya msingi sana, wala tusije tukakata tamaa. Wametuomba tuwe wavumilivu. Ya lakini pia wameeleza kuwa kukamilisha kwa utility program ambazo zilikuwa zimewekewa targeti kama milioni 100. Ya hili najua kila mmoja mnalifahamu. Kipindi cha 2023 kuna kipindi ambacho walitangaza program ziweze kujengwa ikiwezekana na masoko ya kila eneo, kwa maana kila nchi, ili iwe rahisi kufikia huduma kirahisi pioneer na mtu mmoja kujua ananunua bidhaa kutoka mkoa gani au jimbo gani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo walieleza, lengo zaidi ni kuweza kufikia ili tamko la program 100, applications za kibiashara 100. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa Kwenda nayo sambamba sana, kuendelea kushirikiana. Lakini wameeleza pia katika utility program kuna kiwango ambacho tayari tumeshafikia. Nafikiri waliweza kutoa kama program 70 ambazo ziliweza kutolewa, lakini tunaweza tukasema bado kama utility program kama 30 na kwa hiyo ni jambo jema tu tukaendelea kupambana. Ndugu zangu, tupambaneni kuendelea kuhamasisha. Lakini katika hii announcement wameeleza pia wataendelea kutafuta katika jukwaa la hackathon wataendelea kutafuta wasajili, yani makampuni ya kuwania nafasi kutoa huduma kwa pioneer duniani. Kwa hiyo kwa timu wataendelea hilo jukwaa wataliweka wazi na wazi na wazi na zaidi na zaidi, hata kama open mainnet ikitokea. Kwa ndugu zangu, ni mambo ambayo tunatakiwa kuyatazamia, ndo hayo. Lakini pia katika tamko la Pi Core Team waliwahi kusema kuwa ili kuweza kuyafikia haya yote ni lazima tushirikiane Pioneer na Pi Core Team kwa pamoja, kwa sababu kuna mambo ambayo yapo kwa Pi Core Team na kuna mambo ambayo yapo kwa masuala ya migration. Mambo hayo ni yapi? Naweza nikayachambua tu kidogo. Mambo hayo naweza nikasema kwamba katika Pioneer kuna majukumu ambayo tunatakiwa tuyatimize kama Pioneer. Jambo la kwanza, kukomaza ekolojia kwa maana ya blockchain ya Pi, kwa maana ya transaction fee, lakini pia utambuzi wa bei na mambo mengine mengi tu kama KYC, checklist, lakini pia ukamilisho mzima wa akaunti yako kama kuverify number, akaunti ya Facebook, swi password na mambo mengine kadha kadha. Haya ni mambo ambayo Pioneer anatakiwa kuyafanya. Lakini Pi Core Team wao kazi yao ni kuweza kupitisha hizo KYC, kwa maana ile mifumo ya kupitisha na kutoa migration kwa muhusika. Kwa hiyo hii ni masuala ambayo yapo kwa core team. Lakini kuna masuala ambayo yapo kwa core team, kwa mfano kama majukwaa ya kibiashara, naweza nikasema kampuni za kibiashara ambazo zile kubwa kubwa, naweza nikasema kwamba kama ilivyo Amazon, nikasema Tesla na mengine mengi tu ambayo yameshajiunga na mfumo wetu. Hayo ni majukumu ambayo yapo asilimia kubwa sana kutoka kwao. Wao ndo wanaweza kupeleka barua ya kuomba kampuni na nini na nini, ikaleza mwisho wa siku wakaleta huduma kwetu. Kwa hiyo tumegawana majukumu ndugu zangu. Kwa hiyo katika kukomaza ekolojia iko upande wetu. Mradi huu ni mradi wa umma, mradi huu sio wa core team tu kwamba kila kitu tutakamilishiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujipanga zaidi. Lakini pia katika tamko la Pi Core Team waliwahi kusema na kueleza kipengele cha nodi kinaendelea kuboreshwa. Juni 28 hiki kipengele wamekielezea vizuri kwamba kipengele cha nodi kinaendelea kuboreshwa kwa kipindi ambacho kilikuwa kimesimamishwa kwa sababu hivi karibuni wanaenda kutoa system ambayo itakuwa imekamilika kabisa, kwa sababu mpaka sasa mtambue tuko katika testnet za nodi, namna gani tunaweza kukusanya Pi kupitia nodi. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo kwa timu wamesema wanaendelea kuboresha. Lakini katika kipengele kingine naweza nikasema kwamba Pi Core Team waliwahi kusema Desemba kuhusu mchakato ama naweza nikasema machafuko ya kisiasa na nini na majanga mbalimbali duniani kwa mazingira ya nje. Mpaka sasa hali ya hewa ipo sawa kabisa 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 kabisa. Mpaka hapa tulipofikia karibu na kukaribia kuzindua nini open network ya mradi wetu wa Pi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika haya mambo yote hali iko shwari kabisa, Pi inaweza kuzinduliwa, hakuna machafuko ya kisiasa ambayo yametokea duniani na yakaathiri uchumi wa dunia na kuweza kushindwa Pi kuingia sokoni. Hali ni shwari, inaruhusu kuzindua Pi. Kwa timu wamezungumza hili waziwazi kabisa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake wanatuomba tuendelee kuwa na imani, tusije tukakata tamaa, tuendelee kupambana, yani vile tulivyokuwa tunafanya kufundishana, kusaidiana, kufanya barter trade. Tufanyeni barter trade ni muhimu nazo, hata kama ni za mtu mmoja mmoja, eneo moja moja, tufanyeni. Lengo ni nini hasa? Lengo ni kuweza kutoa nini? Kutoa ile huduma ya kujenga ekolojia ama blockchain ya Pi iwe endelevu. Mimi naomba kuishia hapa. Nafikiri sasa nitoe nafasi kwa kiongozi ambaye anayekuja. Niwashukuru sana kwa kuweza kufuatilia hili darasa. Ni mimi Doto Matondo, asanteni sana, karibuni tuendelee kufuatilia. Mungu ni mwema, karibuni.
Hello Tanzania, hello Kenya, Hello Uganda, Burundi, Congo na Afrika kwa ujumla. Habari za leo, habari za saa hizi. Wenu hapa Madam Rahima aka Rima Cosmetic. Hakika pioneer mmejifunza kutokana na tamko la Pi Today kwa kipande hicho ambacho kwamba kiongozi wetu amekitolea ufafanuzi katika sehemu yake hiyo. Huu ni mkakati kazi tuliopanga viongozi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunatoa taaluma kwa kipindi cha miezi 6 mpaka kufikia Open Mainnet, ili pioneer waweze kuelewa mradi wa Pi na mambo mbalimbali kwa ujumla. Msikose kufuatilia mwanzo hadi mwisho kutokana na vipindi vitakavyokuwa vinaendelea. Kwa haya machache, nikutakieni siku njema. Bye.